Hivi karibuni mtayarishaji wa muziki nchini S2kizzy maarufu kama Zombie, ambapo aliandika, leo nilipata nafasi ya kumtembelea my brother producer Bacteria. Wengi labda hamfahamu, lakini yeye ni producer wa generation yetu ambaye kwa sasa anapitia changamoto kubwa ya kupooza, stroke au kuparalyze baada ya kuvamiwa na vibaka wakati anatoka studio yake ya kazi huko Tanga. Imepita takriban miaka miwili sasa tangu apate hili tatizo na muda wote amekuwa kitandani. Nimeona nifike Tanga kumjulia hali na kumpelekea kidogo nilicho nacho ili kumtia nguvu na kumsupport. Bacteria ndiye alikuwa msaada mkubwa kwa familia yao na tegemezi kupitia kazi ya production, lakini sasa hali imemlazimisha kusimama. Yupo na mama yake mzazi ambaye naye pia ana changamoto za kiafya miguu. Naamini maisha ni safari ndefu tunayoitengeneza tunaposhirikiana na kusaidiana. Ndoto za kila mmoja zinaweza kufika mbali. Bacteria bado ni kijana mdogo mwenye ndoto kubwa na uwezekano wa kurudi kwenye hali yake upo, lakini msaada wetu ndio utakaofanikisha safari yake. Imekuwa siku yake yenye baraka na furaha kubwa kwangu. Kama umeguswa na unataka kutoa msaada wowote, tafadhali tucheki kwa namba hii ambayo ni 0714 31 56 80. Let's stand together fam. Huu ni ujumbe ambao mtayarishaji wa muziki S2kizzy aliuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa leo ni siku ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz ambapo ameongeza mwaka mwingine, lakini S2kizzy alimsurprise Diamond Platnumz nyumbani kwake akimpelekea keki na kumpongeza kuongeza umri mwingine, akiwa ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz. Ni moja kati ya msanii pia ambaye amefanya kazi nyingi sana na S2kizzy. Hivyo akaona ampelekee keki akiwa anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Mara baada ya S2kizzy kumkabidhi Diamond Platnumz keki, hapo hapo Diamond Platnumz aliamua kumpongeza S2kizzy kutokana na upendo wake na kujitoa kwenda kwa mtayarishaji wa muziki ambaye ni Bacteria na kutoa msaada kwa kile ambacho alikuwa nacho. Lakini hapo hapo Diamond Platnumz akaongeza kutokana na ombi la S2kizzy la yeyote ambaye atakuwa na uwezo kuchangia chochote, Diamond Platnumz aliamua kutoa kiasi cha pesa ambacho ni milioni 37 kwa producer S2kizzy apeleke kwa Bacteria kutokana na changamoto za kiafya ambazo amekuwa akizipitia hivi sasa. Kama ambavyo nikujuza mwanzoni, amepooza na hana uwezo wa kufanya chochote, lakini mama yake mzazi pia ana changamoto ya miguu, hivyo ni ngumu hususan kwenye swala la kiuchumi, na yeye ndio ambaye alikuwa akitegemewa. Lakini Diamond Platnumz hakuishia hapo tu. Mara baada ya kutoa msaada huo alienda mbali zaidi na kudai kwamba akipata muda ataenda kupata notification ya kila story ambayo inawekwa kwenye akaunti yetu ya YouTube. Cheers.